Soya ni moja ya jamii ya mikunde. Pia mmea huu hupatikana kwa wingi hapa Tanzania, lakini wengi wanapata nyanda za juu kule Mbeya na kwingineko kwingi tu hapa Tanzania, sehemu ambazo zina rutuba na kufanyika vitu kwa kina zaidi. Lakini mimi leo nimeamua kukuletea mmea huu kwa sababu pia una faida zake nyingi kiafya ambazo zinaweza kumsaidia binadamu akawa na afya bora au hali nzuri zaidi. Maziwa ya soya ama vinywaji vya soya vina lishe bora kuliko maziwa mengine yote ya asili ya mimea. Protini yake ni kamili na mafuta yake ni afya kutokana na asidi ya mafuta yenye omega 3. Pia kando na zile ambazo ni za kawaida kwa maziwa yote ya mimea, maziwa ya soya pia yana madini ya chuma mara 15 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Yamekuwa yakirutubishwa na halisia kabisa, hivyo kuwa na kiwango sawa kama maziwa ya ng'ombe, kiasi cha gramu 120 katika kila milimita 100. Kuna uzalishaji wa chapa ya soya isiyorekebishwa kimaumbile. Lakini maziwa haya yanakuwa na mambo mengi ama kusaidia vitu kwa kina zaidi. Pia ni lishe bora ya kujikinga na kansa. Maziwa ya soya ni maziwa pekee ya mimea ambayo kiwango chake cha virutubisho kinalingana na maziwa ya ng'ombe, lakini yana faida nyingi kiafya. Uwezo wake wa kuzuia saratani ya matiti na tezi dume unajulikana hasa inapotumiwa tangu ujana. Sasa tunaendelea kujifunza kwa pamoja. Pia maziwa haya hayana homoni za wanyama ukilinganisha na maziwa ya ng'ombe wa kisasa yaliyo na estrogen na homoni zingine. Kinga dhidi ya saratani ya ziwa, tezi dume ama saratani mbili zinazojulikana sana na ugonjwa wa mifupa. Hayachochei mzio, pumu na uzalishaji wa kamasi kama ilivyotokea kwa utumiaji wa maziwa ya ng'ombe. Ufafanuzi kuhusu hayo. Ingawa jina lake linaweza kuleta mkanganyiko, matokeo ya estrojeni mimea hayako sawa na yale ya estrojeni asili ya wanyama. Estrojeni ya soya inapelekea kupata saratani kama inavyoelezwa kwenye baadhi ya nyanja bila ushahidi. Lakini najua utakuwa unajifunza na kujua vitu kwa kina zaidi. Lakini kikubwa ni kuendelea tu kutumia soya ili mambo yawe vizuri. Lakini pia unaweza kuziloweka, ukishaziloweka na kuwa laini, afu unaweza ukazitwanga, ukishazitwanga sasa unapata kama uji uji hivi. Ule uji uji ukiukamua sasa unapata yale maziwa yake, sasa ndio unaweza ukatumia na kupata vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update kutokea hapa pa Dr. Mandai TV. Ila kama una tatizo yote ya kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege ili uwe na afya bora zaidi.